Wewe watupigia kwa kigelegele cha Aziz Ki kidogo.
Bang like a heart, bang like a hot, bang like a heart. Oh, Yanga bang like a heart, bang like a hot, bang like a heart. Oh, I love Yanga, I love Yanga, young Africans. I love Yanga, I love Yanga, young Africa. Hey, we win it together, we lose together, we are young Africans. We win it together, we lose together, we are young Africa.
Sawa, wewe unafahamu kigelegele chako baba.
Yanga tunajiachia, mikia wanatuamkia, mabata mtabaki kuwatamiwa. Yanga tumeshaiteka dunia, mabata don't touch me, mtanichafua na mirangi yenu hiyo mtanichafua.
Sawa kigelegele, tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya Namungo.
Yes, tell me man. Yes.
Mashabiki baadhi wa Yanga wanasema leo mchezo huu ulikuwa kwa ajili tu ya kufanya mazoezi mnaelekea kimataifa, na nimeona mpiga na uzi wako kabisa wa kimataifa hapa.
Yaani sisi tumeshatangulia huko kimataifa. Kama kuna watu walikuwa wanajiandaa, sisi tumeshatangulia. Ndio kama hivi unavyotuona. You see the number of CAF here. Do you see? You might just mulikas here. Just mulikas. You see here, we are the kutangulia at the shirikishos. The samdabades kutukuta huko huko. Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba kwa mchezo kwanza wa leo, kwanza niseme alhamdulillah, nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu dunia ardhi pia na Yanga yangu. Bila yeye Yanga wala Simba si chochote. Tunamshukuru sana kutujali afya wachezaji wetu, viongozi wetu, mpaka sisi mashabiki tunakuja tunaangalia mpira, tunapata matokeo na macho yanapata burudani. Can't believe your eyes, I'm telling you from my heart. Check Mr. Aziz Ki aka Mr. Group Stage. Check pale mtoto kijana Mudathiri. Kaka anafinyie kwa ndani. Mfinyie kwa ndani. Wamfinyie kwa ndani. Kaka umemwona bwana mzee anakwambia nani huyu mzee? Leo umeona alivyokuwa mwepesi sasa hivi. Anakimbia, anarudi, anawafinya, anamwaga maji, yani mambo yalikuwa ni mazuri.
Shabiki wa Namungo anasema nyinyi bana, goalkeeper Munishi Dida ni mtoto wenu na amewachia ile goli la pili sababu ametoa boko.
Wananchi, hebu tugune kwanza. Guna tena. Guna tena. Na kuwasindikiza. Wewe ulisikia wapi? Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa utapita wapi? Unapofanya vizuri ndio unazidi kujiimarisha mwenyewe katika ajira yako. Usije ukaniambia wala wamekutana na mziki mzito. Yanga hii mimi mwenyewe shabiki Yanga, lakini Yanga naiogopa. Yaani mpaka nikiangalia hivi naona hivi ni Yanga au ndo ile ile Barcelona ya Real Madrid, Barcelona ya nini pale Spain.
Hiyo
Ndio ni Yanga kweli, mpaka natetemeka hivi. Yaani nafikia stage kuna baraka za mashabiki wa Yanga wanakuwa wanawaombea hizi timu zingine kwamba tusiwadhalilishe, kwa sababu Yanga inacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Are we together? Sio unamkamata mtu unamdhalilisha 10, 2, 7, 8, 7. Unamwangalia. Sisi tulikuwa tunaangalia. Wakati tunacheza tumeanza vizuri tu. Wao ndo ukitaka kukumbuka, wao ndo walikuwa wa kwanza kutafuta shoot on target. Tukasema kumbe hawa wanatuchokoza wenyewe. Sisi sio wagomvi. Lakini kuna wazee wangu wa zamani waliimba wakasema, tangu lini jogoo la shamba, tangu lini likawika mjini, tangu lini jogoo la shamba, tangu lini likawika mjini, tangu lini jogoo la shamba, tangu lini likawika mjini.
Likawika mjini, likawika mjini.
Kwa hiyo Namungo ni jogoo la shamba, haliwezi kuika mjini. Na sifa ya jogoo lenyewe linawahi kuamka mapema, unasikia tu lakini mlango mpaka nifungue mimi Young Africans ndio atoke nje. Kwa hiyo wao walichokutana nao ni haki yao, wao ni jogoo. Wamewahi kuamka ndio. Yaani waliwahi kuja kwa ajili ya kujiandaa kwa game hii, lakini mwisho wa siku mlango anayefungua na tunafungua sisi.
Wao wenyewe walijua.
Mimi nakushukuru bwana.